Lakini haya ndiyo anayoyataka Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali. Anahitaji umoja na mshikamano, na amekwisha sema wazi kwamba hivi sasa viongozi wa baraza, msilitangaze baraza kupitia maneno, bali litangazeni baraza kupitia matendo. Yani fanyeni watu waone, waseme kweli hawa ni BAKWATA na wamejipanga. Kama leo tumekuja kumvisha nguo mwenzetu Sheikh Salum Ninga katika kata hii ya Kitunda. Sasa likitokea popote, nasikia kule Gongo la Mboto nao wanaandaa, Ukonga nasikia wapo kwenye maandalizi, Kisukuru ndio usiseme, basi kote huko Pugu tumekwisha maliza kwa Sheikh Mjesa. Na uzuri wa bahati, mkienda Pugu kule kila kitu bwana kinakaa sawa, kwa sababu hata wale wanyama ndio wanakoshukia kule. Kwa ile siku ya shughuli ile wanashukia pale kwenye msikiti wake kwanza, alafu ndo wanaruhusiwa kwenda kwengine. Kwa hivyo nyewe mashehe wakata, mnapotaka kufanya shughuli zenu, wasilianeni na yule mzee, mambo yatakuwa mazuri tu. Yule kauli yake moja tu, mambo yanakaa sawa. Na haya ndio tunayoyataka. Na nyewe mashehe kwenye maeneo yenu muishi kama anavyoishi yule mzee na watu wake kule. Yule kauli yake yeye moja, akisema njoo, kila mtu anakuja kwa vile anavyoishi nao. Lakini ikiwezekana tumia hata maaribu ukhra, watu wakuelewe. Mnajua maaribu ukhra? Tisha tisha watu kidogo ili mipango iweze kukaa sawa. Alipata kulisema ili Sheikh Hamid Masudi Jongo aliniambia, kaniuliza, hivi wewe mwenye pingu unaweza kutengeneza nyoka wa kamba? Nikaambia siwezi. Sasa basi wewe hujawa shehe. Shehe gani huwezi kutengeneza nyoka wa kamba? Yaani mtu anakuletea shida unamtengeneza nyoka afu unaambia hebu kamtishe wewe. Na mtu anakwenda. Si kiumbe tu, na anaweza akaambiwa jambo akati. Kama alivyokuwa Nabiullah Suleiman, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Alafu pale ikaendeleaje? Qala ifritu min aljinni. Sasa sio ifritu itokee hata katika thaabini, itokee katika nani nani nani, waseme ukiwasema njoni wanakuja, kafanyia jambo fulani wanafanya. Kwa hivyo tumshike yule mzee, elimu hizo anazo, tukajifunze ili majambo yaweze kukaa sawa sawa. Tukiandaa shughuli zetu tunaandaa shughuli kisawasawa. Tumshike mzee Mjesa. Lakini la mwisho kisawasawa sasa, kama nilivyosema, mawaidha yamekwisha semwa. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati tunafanya ziara zetu, tunapita kwenye kata, tumeyazungumza haya mambo, tumeyazungumza kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Ametutaka sisi viongozi wa baraza, kila mmoja kwa nafasi yake azingatie haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni maslahi ya baraza. Baraza linafaidika nini na uwepo wako kwenye hiyo nafasi? Jambo la pili, maslahi ya wale unaowaongoza wanafaidika nini na uwepo wako kwenye hiyo nafasi? Lakini jambo la tatu, maslahi ya taifa. Yaani nchi yetu inafaidika nini kupitia nafasi zetu? Tunawahubiria nini watu kuhusu amani? Tunawahubiria nini watu kuhusu kujitoa na kujitolea kwa ajili ya nchi yao? Sisi huku wilaya tarehe 13 ya mwezi wa 11 tumewaagiza jumuiya ya vijana wilaya waandae kongamano, na tayari limekwisha andaliwa na taarifa nyote mmepewa. Ile yote ni kwa sababu ya sisi namna mkao tuliojiweka kupitia agizo la Mheshimiwa Mufti, tunawezaje kuisaidia nchi yetu katika kuituliza amani na utulivu ukaendelea kuimarika.
Kwa sababu leo duniani kote wakitaka kuharibu mahala, rasilimali inayotumika ni vijana, na watu wakitaka kutengeneza mahala wanatumiwa vijana. Kwa hivyo sisi kama BAKWATA wilaya limeandaliwa hilo kongamano la vijana, busara ya kijana, watumieje busara zao katika uchaguzi huu ujao, wasitumiwe vibaya, kwa sababu kijana leo akifanya jambo baya linaonekana kuwa zuri katika uso wa jamii. Sasa wasikubali kutumika kwenye vitu vibaya vibaya, kuambiwa ingieni mtaani na mabuto yenu ya miti, oya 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 oya, bora kiwake bora kiwake. Hapana, vijana, hilo suala hatulitaki. Kama vijana wa Kiislamu ni lazima mfuate misingi na nidhamu ya dini yenu. Uislamu ni dini ambayo ina mipango yake na nidhamu. Hata unapotaka kudai haki yako, basi Uislamu umeelekeza, lakini sio kuleta fujo, sio kufanya vitu ambavyo vya kushawishi watu wengine waharibu amani iliyopo katika eneo husika. Na hilo Mheshimiwa Mufti amekwisha lisema na kutoa kama angalizo, Muislamu yeyote wa Tanzania usikubali kuwa chanzo cha kuharibika kwa amani ya nchi hii, kwa sababu utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu atakuchoma moto kama itakuwa wewe ndio sababu ya kuvunja amani katika nchi hii. Kwa hivyo mashehe wa kata, wenye viti wa halmashauri kata, makatibu na viongozi wote wa kata, wimbo wetu ni huo, kuhakikisha vijana wetu hawatumiki vibaya katika kuharibu amani na utulivu wa nchi hii katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Wasitumike vibaya, bali watumike katika kulinda na kuitetea amani ya nchi hii ili kusudi majambo yaweze kukaa sawa sawa.